Katika Suratu Tauba aya 103 Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua wewe Muhammad na wewe waliyu amri muslimin, kiongozi wa Waislamu, chukua katika mali zao sadaka. Na hapa amekubalika kwamba moja katika majina ya zaka ni sadaka, bali zaka ni sadaka, ni sadaka wajiba, ni sadaka ya lazima. Kwa hivyo chukua katika mali zao sadaka, zakat. Utakapochukua tutahiruhum, utawatoharisha, watuzakihim, na utawatakasa kupitia kule kuchukua zaka. Hii ni hukumu ya Kiislamu. Na Muislamu anapoelewa kwamba maana ya zaka nkutoa tu, ukishatoa umetekeleza wajibu, hakuna kinachoambatana na wajibu huo tena, atakuwa amefinya ile maana. Kwa hivyo kutoa zaka na sadaka ni suala la kisheria, lakini suala la kimaadili, kwamba katika jamii kuna wenye kuhitajia, na maadili mema yanatufunza kuwajali wale, kuwatazama wale. Unapolitizama kuwa suala la kisheria tu, lakini hukulitizama kwamba lina nafasi ya kimaadili, ndipo ambapo zaka zetu hazifanyi ile kazi inayotarajiwa. Kwa tunatarajia kuona mtoa zaka ni mwenye huruma vile vile kwa maskini, anafahamu wajibu wake wa kijamii kusaidia watu wa tabaka la chini. Kwa hivyo anatambua suala la kimaadili, lakini anafanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamesemwa kwamba sadaka imeitwa kuwa ni sadaka kwa sababu tuakidu sidqa almu'min au takshifu sidqa almu'min. Ile sadaka kuitwa ni sadaka ni kwa sababu inasadikisha uumini wa yule mu'min, ndio neno sadaka likapatikana. Kwa hivyo kumbe ni suala la kiakida kwamba unapotoa sadaka unathibitisha ukweli wa imani yako kwamba wewe ni muumini. Tusaddiq wa takshifu haqiqata almu'min. Na tutahiru, kama ilivyosema aya, Dr. An-Nablisi anasema tutahiru al-ghaniya min ash-shuhi. Huyu tajiri ana kasoro fulani ya ubakhili, kuona kwamba kila akitoa zinapungua. Ndio Mungu anaosema katika Qur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, kwamba sheitani anakuonesha kwamba kila ukitoa maana yake zinapungua. Sasa kila unapojitahidi kutoa unajitoharisha wewe na hayo maradhi hayo ya kuamini kwamba ukitoa zinapungua, zinakwisha. Inakusaidia wewe. Tuliwahi kusema siku moja hapa kwamba hata unapokuwa na mtoto bakhili, ni watoto wako nyumbani wako 6 wako 7, lakini kila ukimtizama huyu anatofautiana na wenzake, akipata kitu hayuko tayari kugaia wenzake. Dawa ni kwamba kila ukija kile cha wenzake mpe na yeye agaie, si chake, lakini mwambie wewe hii ya kwako na hii ya wenzako wagaie, wape, mpaka azoee ile tabia ya kutoa na yeye aondokane na haya maradhi ya ubakhili. Anachokitoa tangu hapo ni cha wale, na mzazi ungeweza kuwapa, lakini unampa kazi yeye ya kwamba cha kwako hiki sasa na hii wape wenzako, kila mmoja ya kwake. Anakwenda anawapa, si chake, lakini anajifunza kutoa. Kwa hivyo kila anapotoa tajiri, kwanza anatoharishwa yeye na haya maradhi ya kuwa na choyo. Na kuwa na choyo si kitu kidogo, si maradhi madogo. Manake hufikia mahala mtu akaumia hata mwingine akipata, sio yeye tu akikosa akakitoa kumpa, akipata mwingine yeye anaumia vile vile. Kwa hivyo ni maradhi. Lakini watutahiru alfaqira min alhiqdi, na kumtoharisha yule maskini fakiri na chuki, kwa sababu tulisema kwamba maskini anakuwa na chuki na tajiri, anatafsiri ule umaskini wake kwamba aliyemnyima ni yule mwenye nacho. Ndio utaona leo hii tukijenga nyumba zetu, mbwa mkali, Usisogee karibu, kuna security, kuna nini, kwamba usije hapa, hichi ni changu peke yangu, kwa sababu kuna wanaokitaka wanaweza kuja kuchukua kwa nguvu. Sasa huyu maskini vile vile anakuwa si adui ya tajiri kwa kupewa. Watutahiru almala min huquqi alghayr, na ile mali vile vile inatoharishwa na haki za wengine. Kwa hivyo mali yako sasa, ukikaa mezani ukala ugali wako na samaki na familia, ni ugali tohara, ni halali kwa sababu zaka imetolewa. Kwa hivyo hivi vyote vinajenga ile jamii. Ukiitizama zaka kwa mapana na marefu hayo na namna ambavyo inaweza kuondoa umaskini katika jamii, basi ndipo ambapo utakuwa umefahamu maana halisi ya zaka iliyokusudiwa katika Qur'an. Mungu anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Yamhaqu, neno hili limesemwa na mfasirin, maana yake ni kule kupunguza, kupunguza taratibu. Yani mtu anayekula riba Mungu anampunguzia mali yake, lakini kwa namna ya taratibu kiasi yeye hahisi. Hii ni maana moja, kwamba Mungu anampunguzia ile mali kwa kule kuongeza kwa njia ambayo Mungu hajairuhusu, anampunguzia taratibu bila yeye kuhisi. Au maana nyingine ni kwamba anakuwa nayo lakini haina baraka, yani haoni faida kubwa anayopata na mali ile, anaondosha baraka katika ile mali. Lakini wayurbi sadaqat, neno riba ni ziada, anaongeza katika sadaka. Kwa hivyo kila utakapotoa sadaka, maana yake si kwamba unapunguza, bali unaongeza. Sasa hili swala anaweza kulifanya asiyekuwa na imani na Mungu, akafikia mahala akaamini kwamba nikitoa anaongeza. Manake dhahir ni kwamba ukitoa unapunguza, lakini ili uamini kwamba ninapotoa maana yake ninaongeza, lazima akida na tauhidi iwe sawa sawa. Ile akida tauhidi yako ikiwa sawa sawa, ndipo utakapoamini kwamba ninapotoa sipunguzi, manake naongeza. Kwa hivyo utatoa kwa wingi. Kwa hivyo Waislamu walipoamini zaka nkutoa tu, na ukitoa maanake umepunguza kidogo, walizuia kutoa zaka, na waliotoa walitoa kwa shingo upande. Mgogoro wa nafsi ulikuwa mkubwa mpaka akatoa. Ni kwa sababu ile zaka haijaambatanishwa na akida, haina tauhidi. Imani yako kwamba ukitoa unaongezewa, haupunguzi, ilikuwa ni ndogo. Sasa tuelewe kwamba kuna kitu anachokisema kwamba kuna alaqatu baina al-amri al-ilahi wa baina nataijihi, alaqatun ilmiya. Kuna uhusiano baina ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na matokeo ya maamrisho yale. Mahusiano ni ya kielimu, ya kielimu. Yani mimi sasa hivi nikimwambia mtoto usishike moto huu, ni kwa sababu kuna mahusiano ya kielimu. Akishika anaungua, na akiamua kushika kweli ataungua. Kwa hivyo matokeo na tija ni ya kiilmu, ya kwamba ukishika kuna repercussion, kuna tija mbaya. Haya ni mahusiano ya kielimu. Lakini mzee akiamua tu kumwambia mtoto usikae hapo, nimekuambia mimi usikae hapo, sitaki kuona hapo, kisha mtoto akakaa, atapatwa na nini? Hakuna chochote zaidi tu atampiga kwamba kwa nini umekaa hapa na mimi nikwambia usikae hapa. Lakini kuna athari gani za yeye kukaa pale? Hakuna. Baba ameamua tu usikae. Hii inaitwa alaqatun wadhi'iyya, sio ilmiya. Hatuelewe kwamba kila lililoamrishwa na Mungu kwamba ni sheria ni kwa sababu ukilivunja kuna athari za kiilmu, athari ambazo ni za wazi, kuna repercussion ya hilo. Kwa hivyo ufahamu kwamba sheria ya Mungu kuivunja kwanza ni kujiathiri wewe kabla hujamwathiri mwingine.